Dira ya Taifa inadhamiria ifikapo mwaka 2025 Tanzania iwe ni nchi ya taifa la wasomi na wenye kupenda kujielimisha. Hivyo basi, tatizo au changamoto yote inayogusa sekta ya elimu itaathiri ufikiwaji wa dira hii. Sekta ya elimu ni kiwanda cha kuzalisha nguvu kazi ya taifa, hivyo kusaidia kukuza uchumi na kuwezesha nchi kufikia malengo yake, ikiwa ni pamoja na kufikia uchumi wa viwanda. Tofauti na aina nyingine za rushwa zinazotumia ubadilishaji wa vitu yakinifu au ridhaa ya mtoa rushwa na mpokea rushwa, hii ni rushwa inayotokana na tabia ya mdai rushwa kutumia mamlaka yake kushawishi, kushinikiza ngono badala ya vitu yakinifu. Pamoja na kutambua athari za rushwa ngono kwa wahanga, jamii na hata uchumi, kwa upande wa elimu ni eneo ambalo lilikuwa bado halijafanyiwa utafiti wa kina hapa nchini. Kwa kutambua hilo na kwa mujibu wa kifungu cha 7 kifungu kidogo kwenye mabano A na C kwenye mabano cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 11 ya mwaka 2007, TAKUKURU inao wajibu pamoja na mambo mengine wa kufanya uchambuzi na kupitia taratibu za mamlaka ya umma na binafsi. Lengo la uchambuzi huu ni kuwezesha kubaini mianya ya vitendo vya rushwa na kushauri namna bora ya kuziba mianya iliyobainika na kushirikiana na wadau kupambana na rushwa. Katika jitihada za kuhakikisha kuwa rushwa ya ngono inadhibitiwa katika taifa letu, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la Women Fund Tanzania WFT tulizindua kampeni ya kuvunja ukimya, kataa rushwa ya ngono. Kampeni hii inafanyika katika mikoa yote 28 ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa na inalenga kuelimisha na kuhamasisha zaidi umma kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa na kupinga vitendo vya rushwa vya ngono. Tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa mkubwa na imekuwa ni ajenda inayozungumziwa kwa wingi katika jamii. Kwa kutambua kuwa vyuo vikuu ni viwanda vya kuandaa wataalamu wanaotarajiwa kuingia kwenye fani mbalimbali za utoaji wa huduma, uzalishaji pamoja na kuwa walezi wa familia, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ilifanya utafiti wa kina katika Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwezi Februari mwaka 2020. Lengo kuu la utafiti wetu lilikuwa ni kupata taarifa za kisayansi zitakazosaidia kukabiliana na kero ya rushwa ngono katika taasisi za elimu ya juu nchini. Sasa matokeo ya utafiti. Mosi, tatizo la rushwa ya ngono kwenye vyuo tafitiwa lipo. Wanafunzi 58% na watumishi 69% walieleza kuwepo kwa matukio ya vitendo vya rushwa ya ngono. Pili, utafiti ulibaini sababu za kuwepo kwa rushwa ngono katika taasisi tafitiwa ni kutokana na mifumo dhaifu ya udhibiti wa matumizi mabaya ya mamlaka, mifumo dhaifu ya kusimamia uwajibikaji, mfumo dhaifu wa ajira, hasa ajira za wahadhiri, kuwa na ufinyu wa huduma muhimu kama hosteli na mikopo ya elimu, kuongezeka kwa wanafunzi na mmomonyoko wa maadili kwa ujumla. Tatu, utafiti ulibaini mbinu zinazotumika kushawishi rushwa ngono ambazo ni kutoa alama za chini kwenye mitihani, vitisho vya kufaulu kwa wanafunzi, kutoa ahadi kama kumpatia ajira, cheo, chumba chuoni, nafasi ya uongozi, kuongezea alama za ufaulu au kusaidia kupata ufadhili wa masomo, kuchelewesha utoaji wa huduma na wahadhiri kuwaita wanafunzi kwenye mazingira yasiyo rasmi kwa ajili ya kukagua kazi zao. Mapendekezo: tulifanya washa ya wadau ya kujadili matokeo ya washa na kuweka mikakati ya kudhibiti kero hii. Vilevile tulitoa mapendekezo kwa serikali pamoja na taasisi za elimu ya juu kuhusu namna ya kudhibiti kero hii katika eneo hili. Wito wangu kwa jamii ni kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tuko imara na tumejipanga vizuri katika kushughulikia kero hii. Tunaendelea kufuatilia utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa baada ya kufanya utafiti katika vyuo vikuu. Tunaendelea kutoa elimu dhidi ya rushwa kupitia vipindi vya redio, kufanya semina na pia kupitia vipindi mbalimbali vya televisheni. Lakini pia tumeweka Utaratibu maalumu wa kushughulikia malalamiko ya kero ya rushwa ya ngono katika kila mkoa na kila wilaya hapa nchini. Hivyo endeleeni kutueleza, kutuletea taarifa, nasi tutazishughulikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.